Jifunze kutumia damu ya Yesu kiagano ili ushinde vita vinavyotumia maneno kama silaha dhidi yako. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hadi kufa. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna kitu kizuri kama kuingia kwenye vita kiagano, kwa sababu ukiingia kwenye vita kiagano, kabla hujaendea vitani, unatangaziwa ushindi wa vita. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba ulitutangazia ushindi, na baada ya kutangaza ushindi, kila anayemwamini Kristo na kumkubali kiagano, anapoingia kwenye vita yoyote, mtazamo wake wa kifikira ndani ya moyo wake lazima uwe unasema ya kwamba mimi mshindi katika hii vita, kwa sababu Mungu hakuruhusu uingie vitani kabla hujawa mshindi. Unakuwa mshindi ndani ya Kristo. Tunaenda sawa sawa. Ndio maana tunashinda na zaidi ya kushinda. Okay, ngoja nijaribu hivi. Fikiria uko kwenye ligi na mko timu 20, lakini moja tu ndio imefunga kiagano na Mungu. Kwa mnaanza yale mashindano ya ligi, miezi mitatu, miezi minne mnashindana, lakini timu moja tu imetangaziwa ushindi na kuchukua kikombe, lakini na yenyewe inaanza mwanzo. Angalia, hiyo iliyotangaziwa ushindi inaingia kwenye mashindano na ujasiri ambao hawa wengine hawana. Kwa nini? Huwezi kutangaziwa ushindi kabla ya kucheza kama huyo aliyekutangazia hakucheza kwa niaba yako akashinda, alafu akarudi akakupa ushindi, ndio na wewe ucheze. Biblia inasema neno la Bwana limehakikishwa. Yesu alipokuwa anasulubiwa msalabani, Biblia inasema Yesu ni neno, akafanyika mwili, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Kwa hiyo kama Yesu ni neno, inamaanisha msalabani lilikuwa linasulubiwa neno. Neno lilisulubiwa. Lilipokuwa linasulubiwa, lilikuwa linasulubiwa kwa ajili yetu. Yesu alipokuwa anatembea duniani, alikuwa anajaribiwa, ni neno lilikuwa linajaribiwa. Alipokuwa anasema jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Maana yake nini? Maana yake kama nimetembea nimeshinda. Unaponipokea unapokea ushindi wa kwangu, ili tutembee pamoja na wewe kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mtu akikuuliza ukifa saa hii unaenda mbinguni, unaenda jehanamu, lazima uwe na swali na jibu. Ukishaona unasema ama ama, hakikisha leo unaokoka. Nimwambia mzungu mmoja, tulikuwa tuko kwenye gari tunatoka Arusha, nikaanza kumshuhudia, afu baadaye nikagundua hajaokoka. Nilipomuuliza mahali anakosali, akaniambia naabudu kwenye kanisa la shetani. Nikamwambia ndio kanisa gani hilo? Akasema wanalomwabudu shetani. Nikamuuliza kwenu lipo? Akasema ndio umekulia hapo au umehamia? Sema nimehamia. Ulikuwa unasali wapi kabla? Akanitajia jina la kanisa la Kikristo. Nikamuuliza kwa nini umehama? Akasema kuko boring sana huko. Hakujachangamka, hakujachangamka. Akazungumza namna hiyo, alafu nikamwambia, nilikuwa mimi ndio naendesha. Naambia hatuombei, lakini kwa mfano tukapata ajali tukafa, wewe ukafa, mimi na mke wangu na wewe, unaenda wapi? Akasema sijui. Nikamwambia si tunajua.
Akasema mnajuaje? Akasema tunaijua njia. Tukaambia utashangaa sana, ukifa ulimwengu mwingine unafunguliwa, watakaotupokea ni tofauti. Wao utakapopokelewa unapelekwa kwingine, sisi tunapokelewa na tarumbeta tunapelekwa kwingine. Baadaye tukaongea, nikamwombea akakubali kuokoka, nikamuongoza sala ya toba. Nafikiri ilikuwa Korogwe hapo njiani. Kitu gani ninachotaka kukwambia? Kwenye agano kuna vitu Mungu amefanya kwa ajili yetu ambavyo unahitaji kuvifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimezungumza hili kwa sababu anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Maana yake ndani ya ile damu kulikuwa na ushindi kwa ajili yao. Na ule ushindi kwa ajili yao Mungu alianza kutengenezea mazingira yake kwenye vazi la ngozi alilopewa Adamu na kumwambia ninakufukuza, lakini kuna aina ya maisha ambayo nataka tuendane nayo, na utategemea utii utakaokuwa nayo kwenye maneno ya kiagano nitakayokuwa nakupa ili uweze kupata ushindi, kwa sababu kuna vitu nataka kufanya na wewe. Wewe ni lango, nimewekeza kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho ninataka kukitimiza kwa kukutumia wewe pamoja na uzao wako, lakini tutakuwa tunaenda pamoja kiagano, na kimojawapo alichotangaza ni ushindi. Kasome Biblia yako. Alimwambiaje Kaini? Dhambi iko mlango, lakini wapaswa kuishinda. Kwa ushindi upi? Wa vazi la agano walilokuwa wamepewa, lile linategemea utii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka nikupe hatua tatu, alafu tutakwenda kuomba. Hatua tatu za kukusaidia kutumia damu ya Yesu ili upate ushindi kwenye vita vya maneno yaliyoelekezwa kwako. Usisahau hii. Shika hizi hatua, zitakuwekea mtaji mkubwa. Hatua ya kwanza, ongea toka kwenye nafasi yako kiagano. Ongea au zungumza toka kwenye nafasi yako kiagano. Hili si jambo la mara moja, ni jambo la kujizoeza, kutengeneza lugha ya kiagano kwenye kinywa chako kufuatana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Waebrania 12 ule mstari wa 24, Waebrania 12:24 imezungumza wazi kabisa. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Habili. Ukiona Biblia inazungumza juu ya kunyunyiza, inazungumza juu ya damu kuongea kiagano. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kuna damu ya Yesu, kuna agano jipya kwenye hiyo mstari, kuna kunyunyiza, kuna kunena. Mambo ya Walawi 17:11, kwa kuwa uhai wa mwili ni katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuzungumze vizuri kwa lugha sasa nzuri. Anasema hivi, nimewapa damu ya kiagano. Agano lao wakati ule walikuwa ni wanyama, ndege, walikuwa agano la nyakati ile, damu ile ilikuwa halali kuongea na Mungu. Katika kipindi hiki cha agano jipya, damu halali ya kuongea na Mungu ni damu ya Yesu. Tuseme hii Biblia nimeweka hapa ndio damu. Alafu Mungu anasema hivi, nimekupa damu juu ya madhabahu Ndiyo itakayofanya upatanisho kwa ajili yako na mimi. Tuko sawa? Okay. Sasa mimi nakuja, nataka kwenda kwa Mungu kufanya naye upatanisho. Agano linanizuia kuongea na Mungu. Nikitaka kuongea na Mungu, niongee kwanza na hii damu. Niweke maneno yangu ya toba ndani ya hii damu. Hii damu sasa iongee na Mungu maneno yangu. Hamjanisikia? Ukipata hapa umesogea. Anasema hivi, kasoma vile vizuri mambo ya Walawi. Nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ifanye upatanisho kwa ajili yenu juu ya nafsi zenu, kwa sababu uhai wa mnyama uko ndani ya hiyo damu, na ndio iliyokubaliwa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kama imewekwa kwenye madhabahu, inamaanisha kama ninataka kupatana na Mungu lazima kwanza niende kwenye damu. Kwa hiyo toba yangu inaingia kwenye damu, alafu hiyo damu sasa ndio inafanya upatanisho, inaongea kwa niaba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa hiyo damu ndio inaongea mbele za Mungu. Ikiongea mbele za Mungu, Mungu anauliza, unaongea kwa niaba ya nani? Sema kwa niaba ya fulani. Majibu yanakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano Jipya kufuatana na Waibrania 12 mstari wa 24, sisi tunayo damu ya kunyunyiza ya Yesu. Tunaenda sawa sawa. Biblia inatuambia tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Huwezi kuingia itifaki ya patakatifu pa Mungu, huwezi kuingia isipokuwa damu imekutangulia. Unataka kuzungumza na Mungu upatane naye juu ya dhambi zako, lazima upite msalabani. Unapopita msalabani unaenda kutafuta kitu gani? Unaenda kutafuta damu ya Yesu. Kwa hiyo unapotubu, damu ya Yesu inapokea toba yako. Inapopokea toba yako, ile damu inaongea sasa mbele za Mungu kwa ajili yako. Karabashako. Ni muhimu sana uweze kuelewa hii. Biblia inasema hivi, hii damu inaongea maneno mema kuliko ya Habili. Kwa nini? Kwa sababu kunaweza kukawa na damu nyingine inaongea juu yako maneno mabaya. Kama huna damu nyingine itakayoweza kupambana kwenye hayo maneno, wewe unaenda na kinywa chako cha kawaida, huyu anakuja na maneno ambayo yamefungwa kwenye damu ya kuku na ya damu ya mbuzi. Unasema anaongea kitu gani? Kiagano. Anashindana na wewe kitu gani? Kiagano. Ndio maana ukitizama mfano wa Elia nabii alipokuwa anapambana na manabii wa Baali, walitoa sadaka, wao wakakimbizana kuomba, wakaomba wakaomba wakitumia sadaka ya damu ili ile damu iseme kwa miungu yao. Naye akasema na mimi nitatoa kwa Mungu wangu. Kaangalia alivyopanga, akapanga mawe kuwakilisha 12 zile kabila, akaweka na kuni, akaweka na sadaka, akasema leteni maji, wakamwagia pale juu. Kaangalia wakati alipoanza kuomba, Biblia inasema ilipofika zabihu, saa ya zabihu ya jioni, angalia alivyoomba. Hakuomba kama mtu wa kawaida, akasema e Mungu, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu juu ya Israeli. Hakuwa anasema wewe sio Mungu, alikuwa anasema usinyamaze. Anasema hawa watu wewe ndio Mungu wao, lakini wamechagua miungu ya Baali. Usinyamaze, una agano nalo. Hawa watu umefunga nao agano, usinyamaze. Ulifunga agano na baba yao, usinyamaze. Kwa kuna agano ambalo linaweza likawa linakufuatilia Kwa sababu kuna damu inaongea kwenye madhabahu fulani ya kukuhusu wewe, kwa sababu ni wewe unahusika kwenye ile agano. Ndicho alichokuwa anamwambia Mungu juu ya wana wa Israeli. Hakuwa anapambana na kabila zote, alikuwa anapambana na kabila 10 ambazo zilikuwa zimeasi. Lakini angalia, alileta mawe 12 akizungumza ya kwamba nazungumza kiagano, sizungumzi nao tu kwa ajili yao, nazungumza kiagano ili uweze kuwasaidia. Alafu angalia alichosema cha pili, na ijulikane leo ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Hakuwa anazungumza swala la utumishi wa kawaida. Sasa no, nina vazi langu la kiutumishi, niko na upako wako na kazi yako ulionipa. Sizungumzi tu kwa jinsi ya kawaida. Najua wanabisha, najua wananifuatilia, najua hawaamini, lakini na ijulikane leo ya kwamba mimi ni mtumishi wako kiagano. Wanataka hawataki, sio swala la Elia kuanza kufikiri. Swala ni kwamba hivi, kama Mungu anajidhihirisha, amdhihirishe na mtumishi wake. Alafu angalia alichoomba kingine, na ijulikane ya kwamba nimefanya haya mambo yote sawasawa na neno lako. Lilikuwa neno la kiagano. Mungu alikuwa anamwambia Adam, tuna mazungumzo, nitakapokuwa nazungumza na wewe, nitakapokuwa nataka kufanya kitu katikati yako, nitakuwa natuma neno kiagano. Simama na hilo neno kiagano. Ongea na mimi kiagano. Ingia kwenye vita kiagano. Unapoingia kwenye vita kiagano, huwezi kwenda kupigana peke yako. Utapigana ukijua ya kwamba niko pamoja na wewe. Ndio maana nikakupa hiyo ngozi katikati ya vurugu yote, ili ijulikane. Mtu akikuuliza hiyo ngozi maana yake nini, waambie siko peke yangu, niko pamoja na Bwana aliye hai. Amekupa hii ngozi, mbona ni bure? Jaribu kusogea. Karabashako. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ni muhimu sana uweze kuelewa. Watu wengi sana hawajui maana yake nini. Wanaweza wakasimamia mistari, lakini hawajui maana yake nini kuongea kiagano. Maana yake unaongea kutoka kwenye nafasi yako ulionayo ndani ya Kristo. Unapoongea maneno ukiamini ya kwamba damu ya Yesu inaongea, yale maneno hayawezi kwenda mahali yako peke yake, yamefunikwa na damu ya Yesu. Yanapoenda yamefunikwa na damu ya Yesu, neno lolote litakalokutana hapo ili kupishana nayo inategemea damu ipi ina nguvu. Kama ni damu ya Yesu, uwe na uhakika hiyo nyingine ya Habili itabidi nyamaze. Utauliza nani anaongea hapa? Hawatasema tu jina lako, watazungumza juu ya damu inayoongea. Ndipo watakapouliza imembeba nani. Hatua ya pili, hatua ya pili, nyunyiza damu ya agano juu ya maneno na eneo. Nyunyiza damu juu ya maneno. Nyunyiza damu ya agano juu ya maneno na eneo lako lililoshambuliwa kwa maneno. Ukisoma ile Waibrania sura ya 9 mstari wa 19 mpaka wa 21, pata nafasi ya kusoma. Inazungumza juu ya kitu Musa alikuwa anafanya alipokuwa anachukua damu ya agano, alafu anainyunyiza juu ya vitu karibu vyote vya kwenye hema. Na alipokuwa anasema, imeandikwa kabisa akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Hakuwa ananyunyiza tu kimya kimya, alikuwa ananyunyiza kiagano. Hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Akawa ananyunyiza juu ya vile vitu ili kuvitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma ule mstari unaweza usione hatua hiyo umuhimu wake. Kwa utasoma tu kama vile historia ya kitu kilichokuwa kinafanyika, lakini huwezi kujua kukileta kwenye maisha haya na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliangalia Waibrania 11 ule mstari wa 24. Waibrania 11 24. 28, sorry, 28. Waibrania 11 28. Habari ya Musa kwa imani akamchinja Pasaka au akafanya Pasaka, Wakamwandaa Pasaka na damu ya kunyunyiza. Nataka uone kile kipengele, damu ya kunyunyiza. Sikia kunyunyiza, kuna damu kuongea kwa ajili yako, kuonekana mbele za Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 13, Kutoka 12:13, anazungumza na kwamba na damu hii itakuwa ishara kwenu. Damu ipi? Iliyowekwa kwenye kizingiti cha juu na kwenye mimo miwili ya mlango. Kasome vizuri. Biblia inasema hivi, nami nitakapoiona hiyo damu nitapita. Kwa lugha nyingine, nitajidhihirisha, nitainuka. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kama ni watu wake, kwa nini asiwasaidie tu moja kwa moja? Kuna shida gani? Kwa nini asiwasaidie tu moja kwa moja? Na amekuja kuwasaidia, kwa nini asiwasaidie tu? Lakini agano linadai kushirikiana na yule mliyeweka naye agano. Cha msingi ambacho nataka uone hapa, ukitumia damu ya Yesu kwa imani katika ulimwengu wa roho inaonekana. Ndio maana anasema hiyo damu itakuwa ishara kwenu. Alafu anasema na mimi nitakapoiona, inamaanisha ana uwezo wa kuiona. Anaionaje? Unaponyunyiza kwa imani. Unanyunyiza kwa imani maana yake nini? Kwa kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo ya kwamba yatatokea baada ya wewe kunyunyiza. Huo uhakika unaopata wapi? Kwenye maandiko. Anasema hivi, nitapita. Kwenye Kiingereza anasema when I see the blood I will. When I see the blood I will. When I see the blood I will. Nitakapoiona hiyo damu nita. Maana yake nitakapoiona hiyo damu hakuna kitu kitakachonizuia kujidhihirisha. I will. Lazima ufahamu, imani isipokuwa na matendo imekufa. Imani isipokuwa na matendo haizai. Ile kwamba una imani haisaidii. Ukiwa na imani, tunataka kuiona imani yako. Ukisema ninaiamini jina la Yesu, tumia jina la Yesu tuone. Ukisema naiamini damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Kama unaamini ya kwamba kuna mbinguni, tunakuuliza umejiandaa kiasi gani? Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12 niliyokupa, ule mstari wa 11 anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ukisoma mstari wa 10 inazungumza juu ya shetani anapowashtaki watu wa Mungu mchana na usiku. Unaposhtakiwa unafanyaje? Na mashtaka sio kidogo. Shetani anasema mchana na usiku. Unafikiri hili jambo limeisha, linaibuka lingine. Unafikiri hili limeisha, linaibuka lingine. Mashtaka tu yanapelekwa tu, mashtaka yanapelekwa tu, mashtaka ni. Unafikiri ni kwa nini? Ili ukose focus ya kitu Mungu anachotaka, ili uweze kukasirika, usiendelee na kazi, ili upoteze muda kwenda mahakamani, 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 au kwenye vikao, kwenye vikao. Unazungumza kwa namna ambavyo unafikiri watakuelewa, hawakuelewi, kwa sababu ni mashtaka ambayo yamekuja kwa ajili ya kukuvuruga, na kwa sababu hiyo uweze kushinda hiyo vita peke yako. Na ndio maana lazima ujifunze kuiachia damu ya Yesu iongee. Unasema inaongeaje? Hayo maneno wanayokusemea yanyunyizie damu ya Yesu. Unamwambia Mungu alisema 1 2 3, ninanyunyiza damu ya Yesu ili sauti iliyoko ndani ya haya maneno ipate kunyamaza. Wewe ni Mungu unayehukumu. Wewe ni Mungu unayehukumu. Damu ya Yesu, hata kama ulifanya kosa, itaomba toba kwa Mungu kwanza kabla ya kwenda kupambana na wale washtaki wako. Raba shataraba karabasiki. Hallelujah. Hallelujah. Inawezekana anakunenea maneno magumu, lakini ni kwa sababu mnagombania shamba. Kwa hiyo tamka yale maneno aliyoyasema, nyunyizia damu ya Yesu. Alafu tamka hicho kiwanja, nyunyizia damu ya Yesu. Kama una hati, shikilia hiyo hati, nyunyizia damu ya Yesu. Unasema ni kwa nini? Kwa sababu Yesu ataona damu juu ya kile kiwanja, Ataona damu juu ya hati. Biblia inasema when I see the blood I will. When I see the blood I will. Nitakapoiona damu nitapita. Oh, resa karapashatara mashata. Inamaanisha Mungu anachotafuta tu watu wenye imani ambao wanaweza wakasema juu ya damu yake na wakaiamini na wakamwamini Mungu. Kama wana wa Israeli walitamka na Mungu akawasaidia, miaka 400 ikaisha kwenye usiku mmoja. Kama Mungu alimsaidia Musa katika Agano la Kale na agano ambalo liko karibu kuchakaa ni kuukuu, si zaidi sana na sisi ambako tuko kwenye agano lililo bora, lililoahidiwa kwenye ahadi zilizo bora. Kama alimsaidia Musa, atatusaidia na sisi. Kama alimshindia Musa, atakushindia na wewe. Jipe moyo mkuu. Huyu Mungu ambaye unaona yuko mbali, achilia damu ya Yesu. Ukiachilia damu ya Yesu ndicho anachosubiri, ili ajue kwamba unakumbuka lile agano, kwamba atakusaidia kiagano. Tuangalie ya tatu ya mwisho, alafu tuombe. Hatua ya tatu ya mwisho, ondoa madhara ya maneno silaha katika eneo linaloshambuliwa kwa maneno na kuweka neno la agano kama mbadala wake. Andika tu hivyo hivyo, utaona vitu pale. Na ukienda na kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 22, ukisoma kuna maneno yaliyojitokeza kwenye hiyo mistari yote juu ya kazi ya damu ya Yesu kufanya kazi ya ondoleo. Kwa sababu ile nyingine unasema ili Mungu ajidhihirishe upande wako, akutetee, asimame kama shahidi wako. Hii nyingine inazungumza juu ya ondoleo, inazungumza juu ya ondoleo, maana inaondoa madhara. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ilimwagika kiagano katika Agano Jipya ili liwe ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi maana yake ondoleo la uasi. Na Adam alipokorofisha, hakuna damu yoyote katika agano lolote isipokuwa Agano Jipya lililokuwa na uwezo wa kufanya kazi. Maagano mengine dhambi zilikuwa zinafunikwa, kwa lazima utoe damu kila baada ya muda. Katika kipindi cha Musa, kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja kila mwaka kutoa sadaka ili kufunika dhambi kwa mwaka mmoja. Uwepo wa Bwana ukae pamoja nao kama vile hakuna dhambi, lakini imefunikwa. Lakini kwa sababu kipindi chake kilikuwa ni mwaka mmoja, lazima watoe sadaka nyingine. Kwenye Agano Jipya, ukiokoka ukampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, si tu kwamba anakusamehe, anakusamehe alafu dhambi yako anafuta. Na sio tu kwamba anafuta, anaondoa madhara ya dhambi kwako. Anayaondoaje? Kwa kuweka kitu mbadala. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo hakusamehi tu, lakini anaondoa mauti, anakuvika uzima wake wa milele. Mbinguni kunakuwa hakuna record, hakuna kumbukumbu. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Na ndio maana wale wasomaji wa Biblia wanajua pale kwenye msalaba kulibandikwa hati mbili za mashtaka. Hati moja ilikuwa inaonekana, hati nyingine haionekani. Hati iliyokuwa inaonekana ni mashtaka ya kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Lakini maandiko pia yanatuambia hati zote ambazo shetani alikuwa amezitengeneza kwa ajili ya kutushtaki kwa maneno yake, alizigongomelezea pale msalabani. Kwa alipozigongomelezea pale msalabani, alimaliza. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Na akisha kutusamehe na kufuta na kutuhesabia haki ya kusimama mbele zake kama vile hatujawahi kufanya kosa, Biblia inasema katika Agano Jipya, ndani ya damu ya Yesu hakuna kumbukumbu la dhambi. Ukiona unashtakiwa ndani yako wakati Mungu amekusamehe, mbinguni hawakushtaki. Kuna aidha shetani ana kopi ya mashtaka, au moyo wako haujapokea msamaha. Moyo wako usipopokea msamaha utasikia kujihukumu. Na maandiko yanasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Maana yake lazima damu iingie ndani yako, sio tu kwamba usamehewe, dhambi iondolewe, lakini na madhara ndani yako, kujihukumu kuondoke ndani yako, kujisikia kushtakiwa na kupoteza ujasiri mbele za Bwana kuondoke. Kama ni kitu kimekufa, Mungu aweze kukifufua kwa upya, kianza kufanya kazi ambayo Mungu ameikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe mfano huu alafu tuweze kuomba. Mithali 14:23. Katika kila kazi mna faida. Katika kila kazi mna faida. Bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Kwa hiyo inawezekana. Sisemi ndio sababu yake, lakini inawezekana hupati faida kwa sababu kuna maneno yamerushwa kwenye kitu unachofanya ili kuleta hasara. Okay. Ngoja nijaribu hivi. Mnamkumbuka Yesu alipokuwa anaenda Yerusalemu, alafu akapitia mahali akakuta mti mtini, akaingia hapo atafute kama ataona tunda la kula, na maandiko yanasema haikuwa ndio msimu wake. Akautizama akakosa, akasema kuanzia sasa na siku zote mtu asile tena hapa. Wakaondoka. Kesho yake masaa 24 yamepita, Petro alimsikia Yesu akisema jana, hakusema kitu. Lakini asubuhi waliporudi akaona ule mtini umenyauka mpaka kwenye shina. Akasema, Rabi, mtini ulioulaani umenyauka. Sasa kasome Biblia yako. Inasema Yesu akauambia mtini. Kwa nje ilikuwa inaonekana anaongea maneno ya kawaida. Kwa jinsi ya rohoni alikuwa anaupiga kwa maneno. Hawakujua umepiga kwa maneno mpaka matokeo walipoyaona, ndipo anashtuka Petro. Akajua alichokuwa anausemesha mti hayakuwa maneno ya kawaida, kuna kitu alikuwa anapigana nacho kikaua mti. Okay, fikiri pamoja na mimi. Fikiria amepita karibu na shamba la mtu, huo mtini ni wa mtu, alafu akatizama akakosa, akasema kuanzia leo hakuna mtu atakayepata tunda tena. Anaendelea na shughuli zake, anachapa injili yake, lakini mwenye shamba, mwenye mtini ana faida anayopata. Ni watu wangapi wanaopita karibu na duka lako wanaosema maneno kama vile wanaongea tu kawaida, kumbe wanarusha risasi, wanarusha silaha ambayo inakuja kwenye mahali ulipo, inapiga faida. Si kila mtu ambaye hana faida sababu yake hii, lakini nataka nikuonyeshe watu wengi sana hawajajua hii, na kwa sababu hiyo ni eneo ambalo wanaliacha. Na kwa sababu hiyo watu wengi watatafuta kila mbinu. Sio kwamba hujitahidi, unaweka mtaji, unalala, unakufa. Na ndio maana kila wakati lazima ujifunze kusema neno la kiagano juu ya biashara yako, kwa sababu maandiko yanasema Mungu anatufundisha ili kupata faida. Hawezi kukufundisha kupata faida nje ya agano, atakufundisha kupata faida ndani ya agano. Unapoendelea kusema namna hiyo, Roho Mtakatifu anaingia kazini. Na kama kuna maneno yaliyosemwa, nilikueleza kitu cha kufanya, lakini lazima ukumbuke kuomba damu ya Yesu iweze pita pale uliposemea hiyo, kuondoa madhara, upate kuondoa madhara. Ndio maana maandiko yanatuambia neno linaloumiza kazi yake ni kuleta ghadhabu. Kasome kwenye Biblia yako. Kwa ukiona mtu amekusemesha maneno magumu ukasikia kama mshale ndani yako, kumbuka Biblia.
Analenga ukasirike. Na ukikasirika, maandiko yanakuambia hakikisha hupati uchungu. Ukipata uchungu usikae nao jua likachwa. Kwa nini? Utafungua mlango wa ibilisi kuingia kwenye maisha yako na kwenye shughuli zako. Ndio maana lazima ujifunze, ukiamka asubuhi unavaa silaha zote za Bwana. Unasema unavaaje? Unavaa kwa kusema. Unavaa kwa kusema. Unavaa chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu maana yake kofia. Ni kofia ile ya kivita ambayo ilikuweko wakati ule, ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa namna ambavyo risasi za wakati ule zinaweza zikateleza, zinategemea engo uliokaa, lakini kukulinda hata kama umeanguka mahali pabaya. Hazikuwa kofia za kawaida za kulinda huku kwenye fikra zako. Biblia inasema vaa diria haki kifuani. Diria haki kifuani manake wewe ni nani ndani ya Kristo. Mtu asikubabaishe. Wanaweza wakakujaribisha wakakurushia maneno kwamba wapi wewe? Wewe kwani umeokoka? Wewe hujaokoka. Wakisha kusemesha namna hiyo umeshanyong'onyea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hujavaa diria haki. Kama umevaa diria haki, kama wewe unasema ni mtoto wa Mungu na mwingine anasema sio mtoto wa Mungu, waambie tumalize ubishi tuende kwa Mungu ambaye ndio baba yangu, tukapime DNA. Kama DNA hana. Hallelujah. Unayo DNA ya neno la Mungu. Unayo DNA ya Roho Mtakatifu aliyekuzaa mara ya pili. Uhitaji kubishana nao. Wakikubishia ambia endelea kubisha, lakini hamwezi kubadilisha kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Hallelujah. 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 Na ndio maana unakuta hasira ikiingia saa nyingine unajikuta unakata tamaa, unaasi au unazira au unafanya kitu ambacho hakijakaa sawa sawa. Shetani anapokuletea neno la kukuumiza ni silaha. Tena neno la kukuumiza haliwezi kutoka mbali. Likitoka mbali halitakuumiza vizuri. Lazima atumie wale wa karibu na wewe, wale rafiki zako, wale majirani zako, wale ambao usingewategemea. Hao ndio wanakushushia mshale shap mara moja kwenye kifua chako na kukaa sawa sawa. Na ndio maana kifua chako kinalindwa na diria haki na ngao ya imani mkononi mwako. Ina mambo double ya kulinda kwa sababu ya mashambulizi yanayokuja. Kwa hiyo jifunze, unapoona vitu vyako kwenye duka lako haviendi, unaona wengine wanauza, wengine wewe huuzi, wengine wanauza, jifunze kusemesha duka lako damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unasemesha damu ya Yesu na bidhaa zilizoko kule ndani. Wewe unaweza ukafikiri ni kitu utani. Kamuulize Musa mbinguni alipokuwa anapita, anaweka kwenye hema, anaweka kwenye turubai, anaweka kwenye mti, anaweka kwenye hiki, kwenye madhabahu anaweka. Unamuuliza unafanya nini? Nimepewa maagizo kiagano. Ndio natakasa hivi vitu, Mungu anaweza ili apate kuvitumia. Ndio navitakasa hivi, ndio navitakasa. Kisikusumbue ya kwamba watakuona wewe mchawi. Wewe sio mchawi. Kwa nini wanasema wewe mchawi? Ni kwa sababu wameona wachawi, au inawezekana na yeye anafanya namna hiyo. Karabashako. Sikumbuki ni mwaka gani tulikuwa hapa Tanga. Kuna mtu mmoja alinifuata kutoka kwenye mkoa mmoja, ana mabasi na ameokoka. Yakikaa mabasi hayapati passenger, na ni mazuri, hayapati passenger. Akasafiri alikotoka akaja hapa akanieleza, kaambia oh, okay. Kwa nikamfundisha kitu cha kufanya, na kitu kimoja wapo, gari ikisharudi nyumbani wakati amepaki, aisemeshe damu ya Yesu kwenye kila kiti, kwenye kila kiti kipate passenger, unaachilia damu ya Yesu kwenye kila kiti. Tukaomba, akaondoka. Baada ya wiki mbili akanipigia simu akisema, mwalimu, ile kitu umeniambia kimeleta matokeo mpaka nina shida huko. Nikauliza kwa nini? Akasema ile siku kafanya yale maombi ya kuombea kila kitu na kuachia damu ya Yesu, kapeleka basi kama kawaida, limekaa pale, magari mengine hayana watu, watu wamekaa nje. Lilipokuja la kwake wakaingia ndani. Walikuwa hawaingii gari zingine mpaka ya kwake imejaa, hata kama imechelewa.
Baada ya siku tatu wenzake wakamuuliza, umepata wapi mganga? Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwa spidi ya namna hii nguvu zake haiwezekani. Sio swala la basi lake tu kuwa zuri, sio swala la madereva wake kuwa zuri. Kuna agano fulani ambalo amefunga, anapata msaada ambao sisi hatujui, na wanauliza mahali pa kupata, akamwambia nimepata kwa Yesu. Anasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. No, inawezekana, inawezekana kabisa. Rapa karabashata. Ni ile tu kwamba wenzetu wanatushinda, wana imani juu ya damu yao na kwa Mungu wao. Sisi hatuna imani na damu ya Yesu kutusaidia kwenye maisha ya kila siku. Tunaipenda damu ya Yesu kututakasa kwenda mbinguni, lakini hatujajua kwamba pia ilitolewa kwa ajili ya kutusaidia kwenye vita tukiwa hapa duniani. Kutusaidia kwenye vita tukiwa hapa duniani, na vita mojawapo ni ya maneno. Huwezi kujua unasemewa kitu gani. Lazima ujifunze kujikunguta maneno kama vile ambavyo unajikunguta unaenda kuoga. Hata kama hujaona vumbi, lakini unaenda bafuni kuoga. Ukitaka kujua, hakikisha una taulo jeupe. Watu wengi sana hawana mataulo meupe nyumbani, kwa sababu yatakushtaki kama umejisugua au kujisugua. Kwa hiyo jaribu, jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Na saa nyingine unaweza kuonekana mweusi, kumbe ni uweusi ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kuendelea lakini muda wangu umeisha. Nataka niombe kwa ajili yako. Kama kuna vitu ambavyo unafanya huoni faida, Biblia inasema kila kazi ina faida. Kama hupati faida, tuombe kwa Mungu leo kwa ajili yako ili akusaidie ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hiyo itakusaidia. Jifunze kumkaribisha Yesu kwenye biashara kama vile unavyomkaribisha kwenye moyo wako. Unasema unajuaje? Petro alimkaribisha Yesu kwenye boti lake wakati hajapata kitu usiku kucha. Alipompa ile boti, kilichotokea ni kitu gani? Samaki akapata wengi sana. Akapata wengi sana. Na Mungu akasema naye. Jifunze kumkaribisha Yesu kwenye shughuli zako za biashara unazofanya. Afanye na wewe kama partner. Kazi mojawapo ya sadaka, kama unajua hili jambo, ni Mungu kuwa partner wako. Unapotoa sadaka kutoka kwenye kitu unachokifanya, maana yake unamsemesha Mungu na kuamsha ile agano ambalo mliliweka, anakutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kuna watu ambao Mungu atawatembelea hapa kwa namna ya kipekee. Nilikuwa naongea na wafanya biashara mahali, wamenikaribisha, wameweka chakula chao jioni. Sasa Bwana, hebu tuzungumza na sisi neno la Bwana. Hatupataji muda mzuri, si mara nyingi naenda, lakini kasikia kwenda. Wameshaandaa na chakula na nini, na nikawatazama, walikuwa wengi, nafikiri walikuwa mmoja au wawili tu waliokoka. Kwa hiyo nilipotazama namna hii, nikasema hawa nitawacharaza injili ya kuokoka. Roho Mtakatifu akasema hapana, waambie wanikaribishe kwenye boti zao, alafu mimi nitashughulika na mioyo yao. Kwa nikaelewa alichokuwa anasema, nikatafuta huo mstari nikaupata, nikazungumza nao.
juu ya kumkaribisha Yesu kwenye biashara zao na jinsi ambavyo anaweza akawasaidia akajifunua. Kwa nikaita kabisa wale wanaotaka kumkaribisha Yesu kwenye boti zao, kwenye biashara zao wasimame. Niliita kama vile kuokoka kabisa. Wakasimama wengi. Nikawaongoza sala ya toba na kumkaribisha Yesu kwenye biashara zao. Na tulikuwa tunaendelea na semina mjini. Mmoja ananiambia arudi nyumbani, walikuwa na duka na mke wake, hawaongei. Wakiongea kuna watu wana ugomvi, hawaongei. Anafungua duka, anafunga, hakuna mtu amenunua. Kila kukicha asubuhi anakuta shilingi 200 mlangoni. Na saa hiyo alipokuwa ameletwa alikuwa anajiandaa kwenda kutafuta mganga wa kumsaidia. Kwa hiyo nikasema nimemkaribisha Yesu, sasa ni partner kwenye biashara. Aliporudi nyumbani akashangaa ghafla ule ugomvi aliokuwa na mke wake umepotea. Hakuna hata maelezo, ulipotea. Kesho yake alipoamka asubuhi hakukuta ile 200. Kwa mara ya kwanza kwa mwezi mzima wateja wakaingia dukani, wakanunua vitu. Jioni akaja kwenye semina. Nilipoita watu kuokoka akawa wa kwanza kutoka. Unasema umeipata wapi? Kwa Petro. Petro alipoona wale samaki akasema ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Lakini Mungu kajifunua kwenye biashara yake ya kila siku. Akasema hapana, usinikimbie, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwingine alinikaribisha dukani kwake akasema vitu haviendi, haviendi, haviendi. Nikaenda dukani. Nilipoingia kwenye duka lake na yeye, ghafla wateja wakaingia, wakajaa dukani. Sasa anatafuta namna ya kupata muda wa kuomba. Anasema miezi yote hii hawaji. Wamesubiri mimi nataka maombi, ndio wamekuja hapa. Sio kwamba tu wananiwekea kiwingu. Nikasema hapana, wewe unamtafuta Mwakasege, unatafuta wateja. Kama Mungu amekuletea wateja, tunahitaji kushukuru. Lakini nahitaji maombi. Nikasema hakuna shida, una chumba hapa? Akasema ninacho. Nikamwambia twende kwenye chumba tukaombe, wacha hao wengine waendelee kununua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukame wa kupata watu wa kununua ukaisha. Unasema sasa mbona waliingia na wewe? Kwa sababu niliingia kiagano. Niliingia kwa damu ya Yesu. Sikuwa naingia mimi kama mimi, nitamsaidiaje biashara? Hata mimi mwenyewe sijui. Lakini ninaye Mungu anayejua biashara. Raba karabasi.